Mimi naitwa Halimenshi Kahena Mayonga, ni mbunge mstaafu. Niliingia kwenye ubunge huu tangu 1990. Hapo alikuwepo Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye ni wa awamu ya pili. Tukafanya naye kazi kwa muda wa miaka 5 ya ubunge wangu na urais wake. Tukaingia katika mfumo wa vyama vingi, lakini tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi, aliye Chama cha Mapinduzi kilimteua ndugu Benjamin William Mkapa mwaka 95. Hayo mwaka 95 tumekaa naye akiwa ni mchapa kazi mmoja mzuri kwa muda wa miaka 5, kagombea tena urais na mimi nikagombea ubunge, ambao ubunge wangu nilishinda kwa kura kidogo sana, lakini bado tulifanya naye kazi vizuri mpaka 2005 ndipo tulipomaliza. Yeye akasimama kufuatana na muda wa katiba ambao ulikuwa unaruhusu rais atawale vipindi viwili, kwa maana miaka mitano mitano 10, ndiye akaingia ndugu Kikwete. Kikwete ameingia 2005, lakini na mimi kura hazikutosha, nikawa nimeishia hapo. Kwa masikitiko makubwa sana sana sana. Kwanza nilikuwa sijafungua vyombo vya habari kusikia habari hizi, lakini kweli kweli nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana. Yule mimi namkumbuka kwa mambo mengi. Mkapa namkumbuka kwanza kwa kupokea ushauri. Yaani Mkapa huwezi ukaongea naye, unahitaji kutoa ushauri, yeye akaupuzia, ilikuwa sio lake. Lakini bado ni mtu ambaye alianzisha mambo ya ujenzi wa daraja. Kwa mfano daraja linalo la kusini ni lile limeanzishwa na Mkapa ndani ya mfumo wa vyama vingi, na likawa limepunguza kasi. Hata swala la mabarabara ya rami ni introduction iliyoanzishwa na yeye mwenyewe Benjamin William Mkapa. Kwa kumalizia, mimi niseme kweli nimepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.